Tunaendelea na mfululizo wa somo ambalo tunazungumzia hatima, na tunawaangalia maadui waliobeba ambao wanapambana kuzuia hatima yako. Na tuliangalia adui wa kwanza ni adui anayepigana na imani. Imani, shetani anapambana kuweza kuondoa imani yako kwa Kristo. Anaondoa imani ndani yako. Tuliangalia jambo la kwanza. Lakini cha pili, adui anapambana kukuonyesha kwamba wewe hauna ulinzi. Nini? Anaondoa ile hali ya ulinzi. Analeta hofu kwamba wewe hamna. Biblia inasema ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Mungu anaahidi kwamba ulinzi upo. Adui anakuonyesha ukubwa wa tatizo kwamba haiwezekani. Watu niseme hili, siku moja daktari alikuwa kwenye interview Dodoma, nakumbuka? Ninakumbuka niliomba naye. Na walikuwa wanahitaji madaktari wengi, walikuwa na nafasi kwa chache, madaktari mkoa wengi. Lakini nikamwambia Mungu atakupa tu hiyo kazi. Na kiu yake alikuwa anataka abaki hapa hapa Tumbi. Sasa mchungaji, mimi naomba nifanyeje? Nibaki hapa hapa. Lakini wakati mwingine unafika eneo la tukio, shetani anakuonyesha ukubwa wa nini? Wa tatizo na jinsi ambavyo hali ni ngumu, haiwezekani. Sio kwake tu, hata wengine tunapitia kwenye mazingira kama hayo. Unaenda labda kwenye tenda ya biashara, unaenda kwenye interview, unaenda shuleni, unaenda wapi, kwenye mazingira mbalimbali, unafika pale, hali unayokuta shetani anaimagnify, anaikuza. Unaona tatizo, unaona ile hali ya kutokuwezekana ni kubwa kuzidi uwezekano wako kufanikiwa katika lile ambalo unaliendea. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa sababu anapingana, yeye yuko pale kuzuia hatima ya maisha yako. Shetani hataki kuona wewe unafanikiwa. Anajua una kusudi na Mungu ameweka kusudi ndani yako. Tena nataka nizungumzie hapo vizuri, nimekumbuka kitu. Asante Roho Mtakatifu. Wapendwa, kumekuwa na mafundisho potofu. Nataka niweke very clear. Kumekuwa na mafundisho potofu sana kwa baadhi ya watumishi kwamba kusudi la Mungu, kwamba ili mtu ajue, ili mtu aone ameitwa kumtumikia Mungu ni lazima aache kazi anayofanya aweze kuwa mhubiri wa Injili. That is nonsense. Nisikilize. Kila mmoja ameitwa tofauti. Sio watu wote walioitwa kumtumikia Mungu waliitwa waache biashara, waache kazi serikalini, waache kazi kwenye taasisi mbalimbali, wakawe wahubiri wa Injili, kwa maana ya kuwa frontline ya kuwa wachungaji na kufungua makanisa. Hapana. Bali kila mmoja ameitwa kumtumikia Mungu katika engo yake. Naweza kuwa nimeitwa nimtumikie Mungu, lakini nibakie katika eneo langu la taaluma yangu. Aidha ni biashara, aidha ni ajira, aidha ni ufundi, aidha ni nini. Nitaendelea kumtumikia Mungu hapo kwa sababu Mungu ameniita niweze kuwafikia watu wa kaliba hiyo nikiwa huko. Maana yangu nini? Kwamba sio kwamba watu wote ambao wanamtumikia Mungu wakiwa katika maeneo yao ya kazi hawajaitwa, wameitwa. Hello? Kwa kuna watu wanawalazimisha watu waache kazi ili wamtumikie Mungu. Kama hajasikia, usiwe shetani wewe. Huyo mtu yuko hapo kwenye hicho kitengo, kama ni askari polisi, kama ni mwanajeshi, kama ni mgambo, kama ni nani, ameitwa amtumikie Mungu kwa sababu Mungu anajua Kupitia yeye katika eneo lake la kazi la aidha jeshini au polisi au idara nyingine yoyote ile, Mungu ana malengo, anataka mtu huyo awafikie watu hao pale, wamjue Kristo akiwa pale. Kwa hiyo muache mtu huyo amtumikie Mungu kwenye eneo lake, usiweke shinikizo. Kwa hiyo tumekuwa tukiwa wachungaji tunawachanganya watu, kwa mtu anaona kwamba mimi sijaitwa mpaka niache kazi nije nifungue kanisa na nimeitwa. No, no, no. Wewe soma Biblia yako vizuri. Kuna mwingine anadanganya tu mtandaoni, unajua mimi sijaolewa, sasa Mungu ameniita. Wewe hujaolewa na matatizo yako au hujapata mwanaume. Sio kudanganya watu. Kasome Biblia vizuri. Unless otherwise waambie watu kabisa mimi ni towashi. Mimi sijaolewa sababu ni nini? Waambie tu mtandao kwamba wapendwa, mimi sijaoa, mimi sijaoa. Kwa hiyo mimi sijaitwa kwenye ndoa sababu mimi Mungu amenifanya kuwa nani? Towashi. Wajue hujaoa kwa sababu wewe ni towashi. Kristo tudanganye kwamba Mungu hajataka uolewe au uoe kwa sababu umekuja kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunaelewana? Kwa tunaona kwamba shetani anapambana na nini? Na hatima. Na nini? Na hatima yako. Ya leo nimwambie dokta, dokta kuanzia leo inabidi uache pale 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 Tumbi. Mungu amekuita umtumikie Mungu wewe wewe wewe. Si James, Mungu anataka uache ile biashara. Wewe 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 wewe. Mtumikie Mungu ukiwa wapi? Pale kwenye eneo lako la kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ninachozungumzia kipengele cha pili ambacho tumeangalia ni kwamba ni jinsi gani ambavyo adui anawinda hatima yako, anakuonyesha ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo wewe baada ya concentrate na ukubwa wa Mungu, kumwamini Mungu wako, yeye shetani anakutoa na kuonyesha ukubwa wa tatizo kwamba haiwezekani. Unaona, unamwona Elisha na mtumishi wake anamwambia angalia maadui wanakuja wengi, anaogopa, anatetemeka, anamwambia subiri uone mkono wa Bwana ulivyo. Yule mtumishi wake anaona jeshi kubwa linakuja, akiangalia wako hawa, anafika sehemu anaona kama ananigesa, anaambia baba, mfungue macho huyu, afanyaje? Aone. Anamfungua macho, anapoona hey, mje sasa, hey, mnakuja njoni, mnaona mwanajeshi, kwa sababu akili yake imefanyaje? Imefunguliwa, ameona ukuu wa Mungu. Kwa hiyo na Mungu nataka asubuhi ya leo, mchana akufungue ufahamu wako, uone uweza wa Mungu ulivyo mkubwa katika maisha yako kuzidi yale ambayo yanakukabili. Sio, unaelewa? Kabla hajafunguliwa macho yule mtumishi alikuwa anatetemeka. Mtumishi, angalia wanakuja na mapanga, angalia wanafanya nini. Anaambia tulia, haelewi. Alivyomfungua macho alifanyaje? Akasema nyie hamjui nyie. Mje, mje muone. Kwa sababu gani? Ameliona jeshi la Mungu lilivyo kubwa. Kwa tuna watu ambao wengi ufahamu wao umefungwa kwa sababu hawajakubali kulipokea neno la Mungu na kuliamini na kuliona jinsi linavyosema na kumwona ni Mungu anasema na kuliweka katika maisha yao na kutendea kazi. Mara nyingi wanasikia maneno ya adui pasipo kusikia neno la Mungu. Haleluya. Badilisha mtazamo wako leo. Anza kuangalia neno la Mungu. Anasema neno langu ni amina na kweli. Anasema kila neno analolisema halitanirudia bure kamwe, lazima litimize. Kwa kwenye hiyo hali ambayo unapitia, liko neno ambalo Mungu amesema katika situation, ukiliapply utayaona matokeo. Hello? Lakini shida hatusomi Biblia. Sasa leo nataka tuangalie Adui namba 3. Shetani anakuonyesha hatari badala ya wewe kuona ulinzi. Yaani shetani anafunua ile hatari, anaionyesha hatari inakuwa ni kubwa sana iliyo mbele yako. Yaani wewe unaona kuna, yani kama kuna kushindwa sana, kuna kutokuwezekana, ndio ambayo unaiona. Na shetani ndicho anachokifanya, anakuletea hiyo hali inakuwa kubwa. Lakini kumbe Mungu ameahidi ulinzi katika maisha yako. Zaburi ya 23. Zaburi ya 23 mstari wa 4. Anasema hivi: naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Wapendwa, kila mmoja anapita katika changamoto mbalimbali. Na Mungu hajasema hatutapita, amesema tutapita. Lakini yeye ameahidi ulinzi. Ameahidi nini? Anasema ujapopita, japokuwa utapitia changamoto mbalimbali za kifedha, changamoto mbalimbali za mahusiano, changamoto mbalimbali za ndoa, changamoto mbalimbali za watoto, changamoto mbalimbali za maisha, changamoto mbalimbali za afya. Anasema lazima utapita, najua utapita. Yaani wewe umeumbwa mwili wa damu na nyama. Hizi changamoto utazipitia, huu mwili utafinywa, huu utasikia maumivu. Kuna hali utaipitia, lakini sio tatizo. Naomba nisikilize. Sio nini? Sio tatizo. Kuna wakati tunapita kwenye financial crisis, tunapita kwenye hali ambayo hatuna fedha. Tunapita kwenye mazingira magumu. Wakati mwingine uko unategemea kula milo mitatu, unakula mlo mmoja au unakula milo miwili. Anasema utapita, lakini amekuwekea garantii kwamba hautateketea, hautaangamia, ulinzi upo. Hayo magonjwa hayatakuangamiza, hiyo fedha haitakuangamiza, bado yeye yuko pamoja na wewe, ulinzi uko juu yake. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine hizi changamoto ndizo ambazo zinatuleta sisi kuwa karibu na Mungu. Tunapata muda wa maombi, tunafunga. Kuna watu wengine Januari mpaka Disemba hawajawahi kufunga. Kwa hiyo Mungu anakupitisha kwenye kipindi ambacho utamrejea tu, utapiga magoti, utaomba. Lakini amesema ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, anasema hutafanyaje? Hutaangamia. Tuliangalia Jumapili iliyopita, si ndio? Sasa leo nataka tuende namba 3. Hofu dhidi ya udhaifu. Na hii ndio changamoto kubwa sana. Mara nyingi Wakristo wengi wanafikiri Mungu anafanya kwa sababu ya uwezo wao au kwa sababu ya jitihada zao. Na hili nimekuwa nikisema mara kwa mara. Wapendwa, mambo mengi ambayo Mungu anafanya, anafanya kwa sababu ya neema. Yeye ameamua kufanya. Hakuna jinsi ambavyo mimi au wewe ninaweza kumshawishi Mungu afanye jambo. Hakuna jinsi. Sio kwa maneno mazuri ya maombi yako, sio kwa maneno hakuna jinsi ambayo unaweza ukafanya wewe kumshawishi Mungu. Hatumshawishi, anafanya kwa mapenzi yake. Kwa kuna ile hofu ya udhaifu, kwamba una udhaifu fulani, kwa unaona kwamba huu udhaifu ndio unasababisha ninashindwa kwenda mahali fulani. Na mara zote hii ni hofu ambayo iko ndani yetu. Na hii hofu ndiyo inasababisha tunashindwa kuachieve au kufikia malengo ambayo Mungu anataka tuweze kwenda. Na hii hofu ndiyo ambayo inasababisha tunashindwa kwenda Kufanya katika viwango vya juu. Hii hofu ndio ambayo inaondoa imani ndani yetu, kwa sababu unakuwa na hofu ya udhaifu fulani, kwamba mimi labda naomba masaa matatu. Mara nyingi tunajilinganisha na mtu mwingine fulani, huwa akianza kuomba aomba masaa 6, mimi naomba masaa 3. Unajiona kwamba wewe kiroho chako wapi? Kiko chini. Kwa hiyo unaona kama Mungu hasikii maombi yako kwa sababu unaomba nusu saa na mwingine anaomba masaa mengi. Sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unakaa na mtu anazungumzia habari ya Biblia, anachambua vitabu, anazungumzia vitabu, wewe ukijiangalia unajiona kama vile ni mchanga kiroho. Unaona kama Mungu hasikii maombi yangu kwa sababu mimi sina ufahamu mpana wa nini wa Biblia. Sio kweli. Hayo yote hayasababishi Mungu aamue. Mungu anafanya kwa sababu ya penzi lake katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Twende kitabu cha Kutoka sura ile ya 4, tuangalie habari ya Musa. Mstari wa 10. Musa akamwambia Bwana, Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Mstari wa 11. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au mwenye kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako kukufundisha utakalo nena. Kwa hiyo unamuona Musa anapewa jukumu, na kama ilivyo kwa Musa ndivyo ilivyo kwa Wakristo wengi. Mungu anaweka jukumu ndani ya maisha yako, anaweka jukumu ndani yako, anaweka jukumu katika taaluma yako, anaweka jukumu katika maisha yako, anaweka jukumu kwenye kila eneo lako, na anakwambia nenda. Na wakati mwingine katika mazingira ambayo tunayaendea yanaonekana ni mazingira makubwa kuzidi uwezo nilio nao. Hello? Kwa hiyo unamuona Musa anafika mahali anaangalia uwezo wake kwamba mimi nina kigugumizi, umenipa hawa watu wote niende kuongea nao. Kwanza ufahamu wangu ni mdogo, kwanza umri wangu ni mdogo, kwanza elimu yangu ni ndogo, lakini pia nina kigugumizi, watanielewa? Halo? Mara nyingi tunapenda sana kueleweka na wanadamu. Ukiishi maisha ya kueleweka sana na wanadamu, Mungu hatakuelewa. Ishi maisha ambayo Mungu anafanyaje? Akuelewe. Tafuta Mungu akuelewe, sio wanadamu akuelewe. Halo? Tafuta maisha ambayo Mungu anafanyaje? Atakuelewa, sio nani? Sio wanadamu. Musa anafika sehemu anafanya argument na Mungu. Mungu anamwambiaje Musa? Ni nani aliyemfanya mwanadamu kuwa kiziwi? Ni nani anayemfanya mwanadamu kuongea? Ni nani anayemfanya mwanadamu kusikia? Kama ni mimi Mungu, basi nenda. Fanyaje? Nenda. Kama ni mimi Mungu umenisikia sauti yangu na kwambia nenda, kwa sababu mimi ndiyo nitakuwa naongea na wale watu, wewe utakuwa ni chombo tu. Unajua maana yake? Utakachokuwa ukisema hawatakuangalia wewe, bali wataisikia sauti ya Mungu kutoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaishi katika mazingira ambayo watu tunataka kueleweka. Unasikia kabisa ndani kwamba mshuhudie huyu, mwambie habari za Yesu, unaangalia kulia na kushoto. Hivi nikisema hapa hivi nitaeleweka kweli? Mungu anakuambia fanya hiki, anzia project, anzia mradi huu. Unaangalia soko, biashara yenyewe hapa mtaani haiendi vizuri, kweli mimi nitafanikiwa? Anayekwambia ni Mungu, yeye ndiye analeta wateja, sio wewe. Hello? Hello? Anayeleta wateja nani? Ni Mungu ndiye ambaye anawatoa huko na kuwaleta wateja. Anakwambia nenda kaanzishe biashara hii, nenda kalifanye reallocate, nenda kafanye hiki. Lakini wewe unaanza kuangalia mazingira, Unaanza kuangalia watu. Mstari ule wa 12 anamwambia, mstari wa 12 hapo kutoka ile sura ya 4, anamwambia hivi: basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako. Asubuhi ya leo Mungu anasema hivi, ondoka, chukua hatua kwenye kila jambo ambalo anasema katika maisha yako. Chukua hatua, sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe. Haleluya! Usiangalie mazingira, usiangalie watu, usiangalie hali inayokuzunguka, chukua hatua. Kama ni kweli Mungu anasema na wewe, chukua hatua, utayaona matokeo. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anasema nitakuwa na wewe. Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8, Mungu anaambia uwe jasiri na moyo wa ushujaa, usiogope. Kwani Yeremia anajiona akiwa ni mtoto mdogo, kijana ambaye amepewa majukumu makubwa. Haleluya. Yeremia 1:6 anasema hivi: ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hofu ni mbaya. Nini? Hofu. Hofu inakuonyesha kwamba haiwezekani. Anaangalia uwezo wake. Wakati mwingine Mungu anakupa maono makubwa ya kuanzisha biashara au ya kwenda kuanzia kazi sehemu fulani au ya kwenda kufanya jambo fulani, lakini wewe unaangalia uwezo wako wa nje, unasahau Warumi ile sura ya 8 mstari wa 14 hadi wa 16. Anasema wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Umesahau kwamba wewe umepokea uwezo wa kuwa mwana wa Mungu. Na unaposahau maana yake nini? Unaanza kuruhusu hofu inatembea ndani ya maisha yako. Unaanza kujiangalia wewe, kwa sababu anasema wale ambao hawakupokea uwezo wa Mungu, ina maana sio wana wa Mungu. Na kama sio wana wa Mungu, wamepokea roho ya hofu, roho ya mashaka, roho ya woga, ndiyo inayotenda kazi wapi? Ndani yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunapokuja na swala la utoaji, unaangalia hela ulionayo, mshahara uliopata, umekopa, salary slip imetobolewa, unashindwa kumtolea Mungu zaka au sadaka kwa sababu unaangalia kinachobakia mkononi. Na ukifikia ufahamu huo, maana yake ni kwamba nini? Unaendesha maisha kutegemea nini? Akili zako. Na Mungu anakaa pembeni. Mungu anakaa pembeni kwa sababu yeye ndiye ambaye anatoa fursa. Kumbe ungekuwa mwaminifu, yeye Mungu angeachia fursa, ungeshangaa safari imekuja, umepewa. Imetokea hiki, umepewa. Imetokea hiki, umepewa. Kwa hiyo Mungu anafanya compensation sababu ulikuwa mwaminifu, yeye anakulinki na zile channel za pesa kwa sababu ulikuwa mwaminifu ili uweze kufurahia matunda. Kwa shetani anapopambana na hatima yako, analeta roho ya nini? Ya hofu. Bwana Yesu asifiwe. Na mara zote Mungu anachagua vitu, viumbe ambavyo ni dhaifu ili aweze kudhihirisha uweza wake. Angalia wote ambao amewatumia kwenye Biblia, Mwanzo mpaka Ufunuo. Ni wale wengi ambao walikuwa wanaonekana nani? Ni dhaifu. Kwa nini? Anataka ajidhihirishe. Yeye ni Mungu mwenye wivu asiyependa ugawane utukufu na mtu mwingine. Gideon, kusoma kitabu cha Waamuzi sura ya 7, utaona baada ya Gideon ni mtu ambaye ni mdhaifu. Anaelezea familia yao ambavyo ilivyokuwa ni dhaifu, lakini Mungu anamchagua. Anamtumia Daudi ambaye alikuwa ni mchunga kondoo, japokuwa Daudi alikuwa amepakwa mafuta, lakini bado akaenda kuchunga akiwa ni mfalme.
Na Goliati ambaye hakuwahi kupigana vita hata mara moja, kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17, Goliati hakuwahi kupigana na Wafilisti. Watu wengi hawajui hiyo siri. Goliati hakuwahi kupigana. Hakuna sehemu yoyote yenye Goliati ambaye amepigana vita hata moja ameshinda. Haipo. Niletee mimi nakupa shilingi 10,000 hapa. Goliati alikuwa anasimama tu anaongea, watu wanakimbia. Wakiona umbo lake wanafanyaje? Wanakimbia. Biblia inasema shetani ni kama simba afanyaje? Aungurumaye. Ni kama simba lakini sio simba. Hello? Kwa Goliati alikuwa tu anasimama pale anaongea, mimi watu hao mikojo na wabana wanakimbia. Daudi akajitambua. Akasema mimi niliyemkamata dubu nikamchana vipande viwili, mimi niliyemuua si nani, leo huyu Mfilisti haiwezekani. Na akasema ninakuijia kwa jina la Bwana. Goliati hakwenda kwa akili, nani, Daudi hakwenda kwa akili zake. Hello? Unapoikabili changamoto unaikabili kwa jina gani? Huyo Goliati aliyo mbele yako unamshinda kwa jina gani? Unatumia jina gani kwa biana Goliati? Au unatumia akili yako? Au unatumia shule yako? Au unatumia pesa yako? Kwa mara nyingi tunashindwa kwa sababu tunatumia njia zisizo sahihi kukabiliana na adui. Amesema vita sio yako. Vita ni ya nani? Ni ya Bwana. Daudi alijua kwamba hii vita sio yangu, nikienda kimwilimwili huyo atanipiga. Yuko mwenye vita. Akamwambia Bwana wa majeshi, Bwana usiyeshindwa, ninamfuata Goliati huyu kwa jina lako. Na akashika kombeo akazungusha. Mara ya kwanza akazungusha, mara ya pili alipoliachia lile lilikuwa tu ni mfano wa jiwe, lakini roho wa Mungu alikuwa mle ndani. Alipoenda akampiga Goliati chini. Hello? Nachotaka kusema nini? Kuna mambo tunataka kuyakabili, tunatumia akili mno. Tunatumia akili sana. Tunasahau kwamba yuko Mungu. Tunatumia ujanja ujanja mwingi sana. Tunasahau kwamba yuko Mungu. Hebu mwachie Mungu. Mkabidhi huyo Mungu. Alafu uone kama yeye atafanyaje? Hata kushindia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu hashindwi au hazuiwi na udhaifu tulionao. Aidha ni udhaifu wa elimu, udhaifu wa kifedha tulionao, lakini Mungu anatumia udhaifu wetu kwa sababu ya yeye aweze kujitukuza. Kwa hiyo ona udhaifu ulionao ni fursa ambayo Mungu anahitaji kuitumia ili jina lake lifanyaje? Litukuzwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie jinsi gani ambavyo udhaifu unaweza kuathiri imani yetu. Cha kwanza, udhaifu unatufunua sisi kuliko kumfunua Mungu na uweza wake. Na matokeo yake tunashindwa kuziona ahadi za Mungu, matokeo yake tunaona udhaifu wetu. Kwa hiyo usiweke akili yako kwenye udhaifu wako, weka akili yako kwa Mungu. Utasoma kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 31 hadi wa 33. Udhaifu unatupelekea kwenye hali ya kusitasita. Tunaangalia Peter alipoitwa na Yesu kutembea juu ya maji. Alipoangalia uweza wa Mungu alitembea. Lakini katikati ya safari alipojigundua ni binadamu na alipogundua kwamba haiwezekani kutembea juu ya maji, alianza kuzama. Mathayo sura ya 14 mstari wa 30. Lakini namba mbili, Namba tatu, udhaifu unapoteza utambulisho wetu. Mara zote udhaifu unasababisha tunakuwa wanyonge. Hello? Ukisoma kitabu cha Hesabu ile sura ya 13 mstari wa 31, unaona wale watu ambao walienda kuipeleleza nchi na wamefika kwenye ile nchi. Hawa wamepewa jukumu, nendeni mkaipeleleze nchi, kama vile ambavyo Kristo ametuita kuja hapa. Miaka iliyokuja tumekuja hapa pakiwa ni pori. Na kama tungekuwa na mtazamo ule kuangalia wenyeji wa Kibaha, tusingekuwa tumefika hapa. Na kama tungeangalia idadi ya watu kanisani, tusingeweza kuwa na jengo tulilonalo, kwa sababu tungejiona kama ni wachache, sisi ni dhaifu, hatuwezi kufanya jambo lolote lile. Kwa hiyo tungebakia kuwa dhaifu miaka nenda miaka rudi. Na katika kitu ambacho sikubali katika maisha yangu zote ni kujiona kwamba sisi ni dhaifu. Wapendwa, sisi sio dhaifu. Haleluya. Haleluya. Sisi sio dhaifu. Swala hatujaamua, lakini sisi sio dhaifu. Kwa uchache huu, kwa mambo ambayo tumeweza kuyaachieve, tunaweza kufanya na kuachieve makubwa zaidi ya hayo. Lakini hofu inajenga hali ya unyonge na kujiona kwamba wewe hauwezi. Hawa wamefika katika ile nchi, wanaona wale watu magiant, wanasema sisi ni kama nini? Kama panzi. Lakini kwao ni panzi? Walikuwa ni panzi? Hapana. Kwa sababu gani? Waliruhusu hofu. Walifika mahali ya kujilinganisha wao na wale, badala ya kuona kwamba wao wana Mungu na wao sio wale magiant. Hello? Kwa hiyo wao wakaangalia uwezo wao wa nje, wakasahau uwezo wao wa ndani. Wao wakasahau ni nani wanaomtumikia, wakaangalia wale maadui zao. Matokeo yake wakasema wao ni sawasawa nani? Na panzi. Na hii ndio changamoto. Inapokuja kwenye swala la utoaji, mara nyingi tunaangalia kwamba nimepata fedha kwa jasho. Hukuipata kwa jasho, ni Mungu aliruhusu ile pesa ikaja kwenye mikono yako. Kweli si kweli? Ni Mungu ameruhusu ile pesa kwenye mikono yako. Alikuwa na uwezo wa kulaza kitandani usipate hiyo pesa. Alikuwa na uwezo wa kupeleka sehemu nyingine. Alikuwa na uwezo, lakini yeye ameruhusu upate hiyo fedha kwa sababu anajua wewe ni bomba la kuisafirisha hiyo pesa kwenda sehemu nyingine na kufanya kazi ya Mungu na kuleta matokeo. Haleluya. Kwa hiyo hawa wanaangalia uwezo wao wa nje, wanapoteza identity yao, wanapoteza utambulisho wao, wanasahau kwamba wao ni wana wa Mungu. Wanajiita wao ni nani? Panzi. Unapoteza nini hapo? Utambulisho. Sasa mama anaanza kumwambia mwanae, unajua mimi nimekuzaa? Ha, wewe mama ushapotea ise. Au baba anambia mimi, unajua mimi nimekuzaa? He he. Ukishaanza kumwambia mwanao mimi nimekuzaa, wewe ushapoteza nini? Identity yako. Baba hutakiwi kumwambia mtoto mimi ni baba yako. Anatakiwa afanyaje? Ajue. Hello? Ukianza kwamba sasa mimi ni panzi. He? Anasema nimekufanya kwa sura na kwa mfano wangu. Leo Mungu ana sura ya panzi. Hello? Mungu ana sura ya panzi. Kwa hiyo hofu inasababisha watu wanapoteza utambulisho. Mungu anasema ametuchagua, wewe umechaguliwa. Anasema nilikujua kabla kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Waefeso sura ya 4, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 4. Sura ya kwanza mstari wa 4 anasema hivi: kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Sisi tuliochaguliwa, tuliozaliwa mara ya pili, tuliosafishwa, tuliokombolewa, tuliotakaswa Kwa damu ya Yesu. Anasema hakuna hatia. Halo? Hakuna nini? Hatuna hatia. Kwa ninapoenda mbele za Bwana kwenye maombi, ninaenda bila hatia, maana amenichagua, amenisafisha, amenitakasa, na tena nimeitwa kwa jina la pendo lake. Haleluya! Kwa ninaenda mbele za Bwana kwa ujasiri. Unajitambua, siendi kama mnyonge, siendi kama panzi, siendi kama mtu aliyeshindwa. Mimi ni mwana wa Mungu. Kwa ninapoikabili hatima yangu, hofu haina nafasi. Unapoenda kwenye biashara, nenda kwa ujasiri, maana amesema nitabariki kazi ya mikono yako. Napoingia ofisini, anasema kila unapokanyaga nimefanyaje? Nimekupa. Umepewa pale umiliki, utamalaki. Hapo ulipo umepewa uweze kumiliki, uweze kutamalaki. Jamii inakutegemea hapo wewe. Wewe sio panzi. Usikubali kupoteza utambulisho wako kwa sababu ya hofu. Usimwangalie mwenzako anafanya nini. Usijilinganishe na mtu. Shindana na wewe. Kila siku uwe bora zaidi ya jana. Usishindane na mtu yoyote yule. Shindana na mafanikio yako. Shindana na malengo yako. Shindana na wewe ili kesho uwe bora ya Pascal wa jana. Ukianza kushindana na mtu, roho ya hofu itafanyaje? Itakutawala. Sio, inaeleweka? Kwa shetani anatumia mazingira ya hofu ili kutuzuia tusiweze kufika katika hatima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo naamini kabisa ni maombi yangu mchana wa leo, hutaruhusu roho ya hofu. Umejitambua wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hofu usiruhusu, haina nafasi katika maisha yako. Naomba tusimame.